Mbona kama mimi? Wewe ni nani? Mbona kama mimi? Bro, tafadhali kidogo bro.
Yes, unasemaje?
Bro, nilikuwa nahitaji chochote kitu maana nilifanya usafi kwenye gari yako nikapata japo chochote kitu cha kula bro.
Kwa hiyo ukisafisha gari yangu ndo unapata chochote kitu.
Kwa kweli bro hamna, ila mimi ndo kazi zangu hizi, nakuwa sina kazi mitaani, nipo tu. Uone tena gari imesimama simama na
Alafu tangu lini gari ikasafishwa hivi? Kwa hiyo nimeona ilivyochafuka, umenichafulia gari kwa sababu hujasafisha.
hapana bro.
Na unakumbuka vizuri kama siku mbili zilizopita nilikupa shilingi 5,000.
Kidogo tu
Hiyo 5,000 kama wewe ni omba omba, si ungeitumia vizuri katika matumizi. Alafu sikiliza pia. Mimi hapa nimepigiwa simu na wazungu. Sasa hivi natakiwa niondoke zangu. Na hapa napoongea na wewe nipo kazini. Mimi natafuta kazi kwa jasho, wewe kuja kuweka tu hicho kitambara chako, angalia hizi room zinaoshwa hivi.
Hapana bro, nilikuwa nataka chochote kitu.
Ndugu yangu, mimi sina hela ya kuchezea, na ukiona mafanikio ya mtu jua siri, nina siri yangu mimi moyoni. Sasa wewe kirahisi tu matambara tambara, basi ingekuwa
Hapana bro. Japo chochote tu bro, nikapate chakula.
Unajua mimi ni nani leo kufumba macho?
Naweza vipi kusahau sauti ya mtoto mzuri Aika?
Leo umeosha magari mangapi?
Sikiliza pia. Mimi hapa nimepigiwa simu na wazungu. Sasa hivi natakiwa niondoke zangu. Na hapa napoongea na wewe nipo kazini. Mimi natafuta kazi kwa jasho, wewe kuja kuweka tu hicho kitambara chako, angalia hizi rims zinaoshwa hivi.
Hapana bro, nilikuwa nataka chochote kitu.
Ndugu yangu, mimi sina hela ya kuchezea, na ukiona mafanikio ya mtu jua siri, nina siri yangu mimi moyoni. Sasa wewe kirahisi tu matambara tambara, basi ingekuwa
Hapana bro, japo chochote tu bro, nikapate chakula.
Shika.